Kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Warumi sura ya kwanza. Ukiwa umesimama leo tutasoma neno ya Mungu tukiwa tumesimama mbele za Bwana. Warumi sura ya kwanza tutasoma mstari wa 17. Tutasoma wote 1, 2, tusome.
Maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi.
Tunakwenda kujifunza kwa kifupi imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi. Tunaposema imani is a common word, kwamba hujasikia mara moja, masikio yako yamesikia mara ambazo huwezi kuzikadiria. Lakini imani si kitu cha kusikia tu. Imani iliwe imani lazima yawe ni maisha. Na tukisema maisha tunamaanisha kile unachokiishi wakati wote. Neno la Mungu lina maagizo, nalo linatuambia namna mwenye haki apasavyo kuishi. Nini hasa maisha ya mwenye haki? Je, mwenye haki anaweza kuishi vyovyote? Kwamba mwenye haki aweza kuishi kwa fedha, akiwa tuna fedha inatosha. Je, mwenye haki akiwa na nafasi tu inatosha? Ni kila kitu? Kwenye mtazamo wa Mungu ni tofauti. Na kwa sababu sisi ni wenye haki, tayari Mungu aliplani tangia mianzo na miisho, aliplani wenye haki wanaishije. Naongea na maisha ya mtu. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na Mungu anapotoa maelekezo haya haonyeshi kutuomba, anaonyesha kutuagiza. Kwamba anawaagiza watu wake waishi kwa imani. Haleluya. Kwa sababu maisha ya imani ndio maisha yanayokufanya lisiwepo lolote ambalo halitawezekana kwako. Fedha tunazihitaji, na inapokuwa tunafundishwa mambo ya fedha tunafurahia mno. Lakini watu wa Mungu, fedha ina sehemu yake, lakini imani ni kila kitu. Kama haujaanza kuishi imani, ina maana katika Mungu hujaanza kuishi. Naongea. Imani ndiyo inayokupa kuishi njia ya Mungu. Oh my God. Kwamba kule Mungu anakoelekea, kule Mungu anakokwenda, sio wanadamu wanakokwenda, sio matajiri wanakokwenda, sio mapepo yanapokwenda. Mungu anapokwenda ndiko unakoelekea. Naongea na maisha ya mtu. Lakini imani Ndiyo inayokupa wewe uweze kutembea katika akili ya Mungu. Ukiangalia mtu yeyote anayeishi imani, anaishi sio katika common senses. Kwa sababu common senses will lead you to common life. Lakini huyu mtu tayari ametoka katika kawaida ya wanadamu wanavyoishi. Sasa anaishi mbingu duniani. Imani ni nini? Tunaposema imani, Waebrania 11 na mstari wa kwanza. Nataka ufike kwa sababu tutasoma wote. Tutaangalia hapo, anasema tafsiri ya imani. 1, 2, tusome.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina. Anasema tafsiri hii ametumia lugha ya juu sana. Anasema imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika juu ya mambo unayoyatarajia, lakini hujayaona na una uhakika. My God. Na ukiacha alivyoandika, tuna mkufunzi wetu anaitwa Apostle Ndegi. Alipobabadua akaja na definition. Imani ni kuyaweka maneno ya Mungu kwenye utendaji wa maisha ya kila siku. Haleluya. Imani ni kuyakubali maneno ya Mungu kwa 100% kama alivyosema, una uhakika nayo. Hata kama kitu hujakiona kwa macho, lakini Mungu amesema wewe ni mshindi, na uko chini unagaragara, bado unatakiwa uamini Mungu amesema mimi ni mshindi, na uwe na uhakika analolisema Mungu. Oh my God. Ndivyo ushindi unavyozaliwa. Ukiondoa uhakika, tayari sio imani. Mambo mengine yote unaweza ukawa na mashaka nayo, lakini sicho alichokisema Mungu. Mungu neno lake alipoliweka ndipo alipo. Hajawahi kujitofautisha na neno lake. Yeye mwenyewe anajiita mimi Mungu ni neno. Kwa hiyo huyu Mungu anapoleta neno lake amejileta mwenyewe. Oh my God. Akishasema umeshinda, anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa sababu katika imani tunakuwa na uhakika na neno la Mungu na tunalichukua katika matumizi ya utendaji wa maisha yetu ya kila siku. Nionyeshe mwenye imani, nitakuonyesha aliyeshinda. Nionyeshe mwenye imani, nitakuonyesha anayeweza. Nionyeshe mwenye imani, nitakuonyesha mtu mkuu. Nionyeshe mwenye imani, nitakuonyesha mtu ambaye hajawahi kuwekwa chini na jambo lolote. Nionyeshe mwenye imani, nitakuonyesha mtu aliyefanikiwa. My God. Imani ni kila kitu. Unapokuwa na imani, hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako. Unaweza ukawa na fedha na kuna mambo hayawezekani. Hivi naongea na watu wa Mungu. Ndio maana fedha lazima ikae chini, ikutumikie, ni mtumishi wako. Usiweke fedha juu, itakuumiza. Acha ije, lakini ikae kwenye nyayo zako. Hatusikilizi fedha. Fedha lazima itusikilize. Tunasikiliza imani, sio fedha.
Sema mimi ni mtu wa imani. Mimi ni mtu wa imani. Imani sio maisha ya msimu. Sio maisha ya msimu. Kwamba nitafata Mungu anachokisema nikishapata. Nitafata Mungu anachokisema nikishaoa au kuolewa, nikishapata mtoto. Hapana. Sikiliza. Nimepata, sijapata, lakini mimi nimeagizwa niishi kwa imani. Hakuniambia kulingana na hali nilionayo. Ameniambia wewe ni mwenye haki wangu, ishi kwa imani. Haleluya. Unapoanza kuishi kwa imani ndipo unapoanza kuishi maisha ya rohoni. My God. Unakuwa na nguvu si tu ya kumiliki mwilini, lakini una uwezo wa kumiliki kuanzia rohoni na kuvitransfer vivae mwili vionekane kwa macho. Kwa una nguvu ya kuyaishi yasiyoonekana kwa macho. Kwa tayari unakuwa umejiengua kutoka katika ukawaida wa binadamu anayetegemea common senses. Mtu yeyote anayetegemea tu common senses kuna kiwango hawezi kufika, kuna ushindi hawezi kupata, kwa sababu kuna maadui wengine wako rohoni, sio unayekutana naye, kila mmoja yuko mwilini. Kuna uadui mwingine unauona kwa macho, lakini uko rohoni. Hivyo unatakiwa utengue rohoni ili mwili pakae sawa. Mwenye imani tu anayefuata kile ambacho Mungu anakisema, huyo ndiye mwenye mamlaka rohoni na mwilini. Haleluya. Kwa maisha ya imani sio ya msimu. Hatusubiri tuishi imani tukiwa na shida. Nisikize kwa makini, sitaenda sana. Leo naweka tu msingi, sitaenda sana. Unapokuwa na imani wakati tu wa shida, shida huenda. Shida sio za wakati wote. Angalia shida yako ya mwaka jana, leo haipo. Shida yako ya Januari leo haipo. Lakini unaambiwa ishi kwa imani ni kuendelea. Kwa sababu shida isiwe kichochezi cha kuzalisha nguvu ya kutembea kwa imani, haitakuwa sawa. Kwa sababu kama shida haipo, ina maana maisha ya imani pia hayapo. Unapokuwa na imani wakati wote, shida ije ijavyo, itatafuta njia yake. Kwa sababu inakutana na mtu ambaye ana nguvu ya kupangua kila shida, tatizo na teso na udhia na hukumu za wanadamu. Unahitaji kuelewa umeitwa kwenye wito wa kuishi kwa imani. Haya ni maisha adimu. Huko duniani hawajapewa. Maana mpaka uwe mwenye haki ndipo utaanza kuishi imani. Kwa kama hakuna ule muunganiko wa damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwamba umevuliwa ule utu wa kufa na kupewa utu wa Kristo Yesu usioharibika, tayari huwezi kuishi imani. Haya ni maisha ya watu waliotengwa, walioitwa, watu maalumu, watu wa kipekee. Ninamuona mtu anaishi kwa imani kwa jina la Yesu. Nasema namuona mtu anaishi kwa imani. Sikiliza. Tunaishije imani? Tunaishije? Very important. Nakwenda kumaliza sasa hivi tu.
Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Nataka tumwangalie huyu mtu aliyeishi imani. Uko vizuri? Uko vizuri? Ndio tunaenda, haya mazingira yasikusumbue. Kadri siku zinavyoenda, miezi miwili tu nayo haitafika, tutakuwa kwenye mazingira ambayo yanakufurahisha. Tumefika watu wa Mungu. Tutasoma wote moja mbili, tusome. Amen. Mpaka 4 imetosha. Nipe masikio yako sasa. Abraham alikuwa ni mwanadamu mwenye hisia kama mimi na wewe. Abrahamu hakuwa malaika. Hivyo unavyojiona vyote ndivyo alivyokuwaga. Alikuwa na akili kama wewe. Alikuwa na damu na mifupa kama wewe. Nisikize kwa makini. Akiwa na miaka 75, oh my God, ndipo Mungu anakuja. Sio anakuja aombe, sio anakuja aweke kikao waelewane. Anakuja na agizo. Anaambia Abraham, toka katika nchi ya watu wako, baba yako, jamaa yako. Watu wa Mungu, mtu kukutoa kwenye mazingira yako ni kazi kubwa mno. Yale mazingira umezoea, umekulia umo umo, umepatia umo umo mke, hayo mazingira umelima umo, unavuna umo. Leo mtu anakuambia toka. Haleluya. Hapo kikawaida kwa asiyemjua Mungu lazima kuwe na mpambano. Lazima kuwe na mpambano. Mungu alivyokuja kwenye maisha yangu akanambia, Lili, toka kwenye hii kazi. Kazi yangu ilikuwa na marupurupu. Kwanza umeme ulikuwa ni bure. Lakini kulikuwa na allowances nyingi. Pia walikuwa na support. Ukienda shule gharama yote ni juu yao. Ilikuwa ni kazi inaonekana nzuri na shirika ni kubwa, kwa hiyo kuna matumaini. Walikuwa wanakopesha hela nyingi. Mungu anaambia, Lili, toka kwenye kazi unitumikie. Unahitaji kumjua Mungu. Abrahamu akaangalia akasema, huyu ni Mungu ayatajaye yasiyokuwapo kana kwamba yapo, lakini Mungu afufuaye vilivyokufa. Akamwangalia katika upeo ambao akauona ukuu wa uweza wake, kwamba huyu Mungu aweza akamtengenezea hata mansion jangwani. Kwamba Mungu hata yashindwa. Akaona kwamba haya maisha nayoyaishi bado sijaishi, Mungu anataka kunipa maisha. Akakubali.
Wakati mimi natoka kwenye ile kazi Mungu ameniita, kila mtu alikuwa kinyume na mimi. Wengine wakaniambia, Lili, hapa mjini, hapa mjini Lili, hii kazi ndio inakufanya wewe maana. Hata mwanaume Lili, ni hii kazi. Waliniambia maneno magumu. Wewe Lili hujatahiriwa, huyu mwanamume ni mtarime, nakwambia. Bila hii kazi lazima katafute mtahiriwa wake. Kila mtu akaongea, akanambia Lili, hapa mjini tutakuona ndala moja kijani, moja ya njano, tena vumbi itakuwa mpaka hapa. Lakini Mungu kasema, neno la Mungu likawa zito kwenye moyo wangu kuliko maneno yote wanadamu walikuwa wanaongea. Imani. Mungu alichokisema ndicho anachokisimamia. Haijalishi mazingira, haijalishi kelele, haijalishi wageni, haijalishi nini kitatokea. Hauangalii mbele, hauangalii nyuma, unaangalia Mungu alichokisema. Full stop. Abraham alikuwa na baba yake. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 ndivyo utaona baada ya baba yake kufa ndivyo Abrahamu akatoka sasa katika hiyo nchi ya Harani. My God. Kwa kuwa mbele ya baba yake ilikuwa kama haiwezekani. Naomba unielewe. Sio kwamba kuna mtu afe ili uishi imani, lakini kuna Mungu mambo anatufundisha. Kuna mambo lazima yafe kwenye maisha ili uweze kuishi imani. Kuna mambo uliyoyazoea, mambo unayosikiliza, mambo unayoyapenda. Paulo anasema yale yaliyokuwa faida kwangu sasa nimeyafanya kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Yale yaliyokuwa faida, yaliyokuwa vipenzi, leo nayahesabu kuwa kama garbage. My God. Sikiliza. Abraham alitoka. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, siku zote vita unaotakiwa upigane ni vita ya imani. Siku zote unatakiwa upigane vita ya imani. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza au wa pili, hebu utaangalia mwenyewe. Sura ya 4 mstari wa 7. Ni wa kwanza wa pili, hebu niambie wasoma Biblia hapa. Paulo anasema wa pili. Nasubiri neno. Timotheo wa kwanza au wa pili? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Anasema nimepigana vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Ina maana imani imefanikiwa. Lakini haikufanikiwa tu, kuna vita yake. Kwa kuwa adui hataki uishi imani, kwa sababu anajua imani ndo daraja kubwa la kwanza la watakatifu. Ukisoma Biblia yako vizuri, hakuna kitu hakiwezekani kwa mwenye imani. Hakuna kitu hakiwezekani, hakipo. Naomba unielewe. Sikiliza, natoa kwa mfano kadogo ili uweze kupata picha. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Msiforoinike. Biblia haikuandika jina la mama wala mtoto. Huyu mwanamke alipitia dhiki. Naomba unielewe. Ukipasua moyo mwanamke hivi ukaupasua paa, Watoto wa mwanamke huwa wanakaa ndani. Sikiliza. Ni kweli tunambeba Yesu, lakini nataka nikwambie, mwanamke watoto wake hata kama wako mbali huwa wanaishi ndani yake. Ukitaka kuelewa, angalia tatizo utakapopata mtoto wake. Mtoto na tatizo hasumbuki kama mama anavyosumbuka. Utamwona mwanamke halali, mwanamke hali, mwanamke anaweza akafunga, akahangaika kila mahali, mtoto wake haishi, kwa sababu watoto wa mwanamke wanakaaga moyoni. Mwambie mama anaongea. Ni majira ya kanisa kuishi imani. Usikubali ukawa mbali na maisha ya imani, kwa sababu kama huyaishi maisha ya imani utaishi kitu kingine, kwa sababu lazima uishi. Lakini maisha mengine yote utaishi chini ya kiwango, utapoteza, utanyang'anywa, utaaibika, utadharauliwa, utafanywa dhihaka zote za mashetani na ulimwengu, kama haujakaa kwenye kilele ulichoitiwa imani. Huyu mwanamke hakuja kwa Yesu bure, alisikia Yesu ni nani na anafanya nini. Haleluya. Haleluya kanisa. Alisikia Yesu ni nani na anafanya nini. Hiyo ni principle mama ya maisha ya imani. Lazima ujue, umjue unayemwamini, lazima umjue. Kama hakuna kujua, haiwezekani kuishi imani. Kwenye ujinga hakuna kuishi imani. Ndio maana understanding ni ya muhimu sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa tu kwa sababu wanakosa maarifa. Ukishapata maarifa ukaanza kuyaishi, ndipo unaonekana unaishi imani. Kama hakuna maarifa, hauna cha kuishi. Kwa adui ulimwengu utaweka cha kwake. Lakini ukishakuwa mwenye haki, hautaki kuishi ulimwengu, hautaki kuishi dunia, hautaki kuishi mapepo, hautaki kuishi mila, hautaki kuishi historia. Unatakiwa umuishi Mungu. Huyu mwanamke akaja kwa Yesu. Ukumbuke Yesu alimfanyia vile ili tukaamini baadaye tuweze kujifunza imani. Tuweze kujifunza imani. Watu wa Mungu, wakati wowote kuna assurance juu ya Mungu alichokisema, lakini pia kuna ujasiri, confidence juu ya Mungu alichokisema. Mimi nikwambie, hata yalipuke mazingira namna gani, utabaki hapo kuishi imani. Alipoenda kwa Yesu, huyu mwanamke akajua ni rahisi, simple, kwamba Yesu atamponya mtoto wangu. Haikuwa hivyo, lakini ule ugumu ulikuwa unataka kufunua huyu mwanamke anajua anachokifata, ana imani, aweza kung'ang'ania, aweza kwenda zaidi ya hiki ambacho amezuiliwa. Je, huyu mwanamke anakubali ukomo aliowekewa? Anaukubali? My God. Lakini nawaona watu wengi wa ajabu hapa kuliko mwanamke Msirofoinike. Nasema nawaona watu wa ajabu hapa wanaoweza kuishi imani kuliko mwanamke Msirofoinike. Kuna namna Mungu amesema, watu wa Mungu, kuudhirisha ulimwengu wa roho kwenye physical, kwenye uhalisia, kunahitaji mtu mwenye mshipa.
Kukuondolewa. Haleluya. Kungojea, kuwa na moyo wa saburi, kuwa mvumilivu mpaka uipate ahadi, hakukuondolewa. Ili uthibitike kwamba unachokitaka unakijua. Huyu mwanamke alipomfesi Yesu, Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa, siwezi. My God. Mwambie jirani yako, umewahi kukatishwa tamaa? Umewahi kuambiwa neno gumu? Unalikumbuka? Lilikupeleka mpaka wapi? Yesu akaongea neno gumu. Akamfanya yule mwanamke kama mbwa na hana haki, hana sehemu. Akamwambia, nilicho nacho ni kwa ajili ya watoto wangu, lakini wewe huna unachoweza kustahili, huna. Naomba unielewe vizuri. Haya ni majira yetu, watu wa Mungu, ni majira. Usifikiri tu unaishi vyovyote afu itakuwa chochote. Lazima kuwe na guidance ya maisha. Lazima kuna kitu specifically ufuate. Mungu, my God, hawaombi watu wake waamini, wawe na imani, anawaagiza. Unaposoma unaona hii hapa ni instruction. It was not like he was begging. Anatoa maelekezo kwamba mwenye haki anaishije. Naomba unielewe vizuri. Huyu mtu hapa, mwanamke Msirofoinike, hakuwa mwenye haki. Hakuwa mwenye haki. Kwa sababu walikuwepo wenye haki. Lakini huyu mwanamke katika njia isiyo rasmi, oh my God, alipojua nafasi ya utendaji wa Mungu akasema, Bwana, nimekubali mimi ni mbwa, nimekubali. Lakini hata mbwa portion yao ni makombo. Kilichokuwa mezani kwa ajili ya watoto, kwa kuwa mimi sina sifa, kikitoka mezani kikaanguka chini hakibadiliki, ni kile kile. Kwa hata yatakapokuwa makombo, kwa kuwa mimi nimeamini nguvu zako, hata makombo yataleta uponyaji kwa mtoto wangu. Naomba unipate. Ukiamini hakutakuwa na jambo ambalo halitawezekana kwako. Ukiamini, unaona huyu mwanamke by default alipata fungu. Ilikuwa kama kimakosa, lakini alipata sehemu ya uponyaji wa wana wa Mungu. Yamefika majira ya kwamba mwana wa Mungu tuliyeitwa kwenye maisha ya imani tuishi imani ili maisha ya kimaajabu yaanze na sisi. Haleluya. Mara nyingine unakaa unawatamani mataifa, unaona mataifa wamefanikiwa, watu wasiomjua Mungu ni kama wana kila kitu. Lakini watu wa Mungu, tukirudi kwenye Biblia yetu, hakuna haja ya kuwatamani mataifa.
Wao wafike mahali watamani maisha yetu. Kwa sababu tunaweza tukapita pasipopitika. Tunaweza kuweka njia pasipo na njia. Yanaweza yakatokea mambo ambayo akili haiwezi, wafalme hawawezi. Usikatae imani, utapata shida. Kila aliyeikubali imani alikaa mahali pa faida. Tutaangalia faida alizopata Ibrahim. Lakini nataka nikwambie, hakuna aliyekaa mahali pa imani akapata hasara, hayupo. Lakini siku ukijiengua mahali pa imani, huwezi kujiepusha na uharibifu. Huwezi kujiepusha na uharibifu. Ndio maana Paulo alipigana vita vizuri vya imani. Alipigana kwamba lazima niishi imani. Kwa alikuwa anapangua kila kilichowekwa mbele. Kama ni hofu alikuwa anaipangua, kama ni ujinga alikuwa anauondoa, kama ni mazoea alikuwa anaondoa, kama ni mapokeo alikuwa anaondoa. Kila kilichozonga ili asiishi maisha ya imani alikiondoa. Akasema hii ndio vita. Kama hatupigani vita ya imani, tutajikuta ni watu wa kawaida na tunapigana vita nyingi tu. Oh my Jesus. Unaweza ukawa hapo moyo wako unapigana. Kuna mioyo ina ugomvi wa ajabu. Umekaa hapo lakini ngumi zinaendelea. Kuna majibizano ya kina. Nani? Kwa amenionaje? Atanitambua. Haya ni mapigano. Lakini moyo wa mtu mwenye imani huwa anaangalia utendaji wa nguvu za Bwana. Maana mahali pa imani hapo ndipo Mungu anapofungua uwanda wake kufanya makusudi ya mbingu duniani. Sikiliza. Ukipigana kila vita lazima ukongoroke. Lazima uumwe. Lazima upate shida. Lazima ulale kama hujalala. Mtu analala ana mawenge usiku kucha, kichwa hakijatulia, usingizi hauji, anatembea na mtu, anapanga mipango ambayo haipo. Lakini mwenye haki analala kama mtoto mchanga. Hey. Sikiliza. Kulala ndio starehe kubwa ambayo Mungu amewapa watu wake. Hivi imagine kama ungekuwa ulali. My God. Unaamka uko dizzy, yani kichwa kimeelemewa. Wanaweka mafaili pale mbele. Unatakiwa uandike 3, unaandika 8. Mtu anakuambia njoo, unaondoka. Watu wa Mungu, ukishaona unapigana vita ya kimwili ni kwa sababu hujaanza kupigana vita ya imani. Fika mahali kuna vitu unavipangua. Unapangua, iwe rohoni iwe mwilini, unapangua. Lengo lazima litimie, niishi imani. Angalia kitabu cha Waebrania, kinatakiwa kiendelee kwa sababu lazima jina lako liwepo. Waliandikwa watu sio walioenda kanisani, waliandika watu walioishi kwa imani, ndio wameandikwa pale Waebrania 11. Kama inatakiwa iendelee, lazima jina lako liwepo. Nasema una kila sababu jina lako liwepo. Ingekuwa imani inatakiwa tuishi mbinguni, asingetuagiza duniani. Angesubiri twende tukaanze kuishi maisha ya imani. Kwa maisha ya imani tukiwa hapa yanawezekana. Na namuona mtu mmoja anaishi imani katika jina la Yesu. Anaishi imani katika jina la Yesu. Hebu kabla sijaenda hapo, Tu ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, katika Samaria kulitokea njaa haijawahi kuwepo. Watu wakata tamaa, ikawa ni kitu kigumu hakibebeki. Naongea na watakatifu katika mazingira ambayo kila walichojaribu kufanya kilikuwa hakiwezi kuleta badiliko. Walitumia mbinu nyingi. Watu wa Mungu, wanadamu wana mbinu nyingi, lakini hakuna mbinu iliyofanikiwa, haikuwepo. Wakajikuta kwenye dhiki ya njaa. Akaja mtu wa Mungu anaitwa Elisha, akasema kesho asubuhi kibaba cha unga kitapatikana kwa shekeli. Elisha aliongea maneno. Ukumbuke imani yetu ni neno Mungu alilolisema ndio tunapoiweka. Hatusubiri mpaka uone kimekuja kitu kama Mungu ndio utaamini. Mungu anataka uamini akisema. Weka imani yako hapo. Ona uhakika, kuwa na ujasiri katika kile alichokisema Mungu. Ione hiyo kwamba lazima iwe. Huyu mtu alikuwa msomi, alikuwa ni akida wa mfalme, mtu mwenye nafasi. Lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo haikumfanya ndo awe na imani. Akamjibu, afadhali angebaki nacho moyoni mwake. Akamjibu akasema mbele ya mbingu na nchi, akasema mbele ya Mungu na malaika kwamba hata mbingu zingefunguka hivi. Oh my God, hallelujah. Umewahi kuona mbingu zimefunguka? Yule mtu akasema, alikuwa jeuri kweli kweli. Akasema hata mbingu zingefunguka, hilo jambo haliwezekani. Lakini neno la Mungu halitarudi bure. Mungu ameshasema kesho katika mji wa Samaria unga utapatikana kwa senti, kwa senti, kwa bei ya mwisho ambayo kila mtu anaweza akapata. Yule mtu akasema, ninakuapia hata mbingu ifunguke. Kwa alimwambia Mungu, huwezi. Mungu huna uwezo. Tena acha mambo yako ya kijinga. Tumeshafanya mbinu nyingi, hakuna matokeo. Wewe unatuambia tu maneno, unatuambia tu maneno, acha uzushi. We baba Elisha, acha uzushi, kaa huko pembeni. Nwaka hapa amekuja na matamko mazito. Takiwa tuamini. Mimi kwanza kaniambia nitakuwa kama Kathryn Kuhlman. Nimeenda kumwangalia huyo mtu. Kitu nyingine. Ni kitu nyingine. Nikamwambia Mungu nipe maisha. Nipe maisha kumwendea Kathryn Kuhlman. Nipe maisha. Nataka kuliishi neno la mtumishi wako, halitaanguka chini, ili liwe mimi. Akanambia, Lili, utakuwa tajiri. Na macho yako yaangalie hivi. Utaniona. Umegoma. Nakwambia utaniona. Utaniona. Kwa sababu mimi lazima niwe tajiri kupita nyinyi wote. Mmekataa. Haleluya. Ikiwa mtumishi wa Mungu amesema utajiri wangu, jiunganishe. Jiunganishe.
Kwamba kama huyu mama anakuwa tajiri, lazima na mimi niwe tajiri. Ndivyo tunavyokwenda watu wa Mungu, hatuoniani wivu. Lakini hilo ni neno natakiwa niamini ili litoke rohoni liuvae mwili. Sio niangalie mazingira yangu, niangalie akaunti zangu, niangalie ninachokifanya, niangalie ukoo wangu, afu niseme hilo haliwezekani. Oh my God. Moja ya matamko yanatakiwa yatimie kwenye kanisa hili ni matamko aliyotamka Nwaka. Akasema hii kanisa litakuwa ni mfano wa ubora. Hivi umeelewa? Yaani kuna ubora. Sasa ubora wote wao unakuwa kielelezo cha ubora. Yaani watu wanatakiwa kutafuta ubora, wakuona wewe wanaelewa nini maana ya ubora. Ndio hii kanisa. Haleluya. Kasema hii kanisa itakuwa full packed. Kitakachokosekana ni parking. Tuanze kukishughulikia. Unajua tunahitaji kuamini. Tunaomba juu ya hayo mambo, tukitafuta namna gani ya kuishi, tukipigana na kile kinachozuia kuingia katika maisha ya imani ili tuweze kuona matokeo. Sio baada ya neno hili umekaa tu unasema nitakuwa Kathryn Kuhlman. Au unaanzaje? Unaweza ukavamiwa na mapepo. Unasubiri kuwa Kathryn Kuhlman. Hufanyi chochote ambacho kinakuingiza kuwa Kathryn Kuhlman. Ni majira yamefika kanisa litambue nguvu ya imani. Mungu anaachilia tu neno. Neno ndio yeye. Ukilikataa neno umemkataa Mungu. Sikiliza. Huyo mtu utaenda kusoma mwenyewe Wafalme wa Pili 7:1-3. Huyo mtu ilipofika asubuhi akajikuta naye ameenda kwenye lango la Samaria. Mtumishi wa Mungu akamwambia, kwa sababu haukuamini utaona, lakini kula hautakula. Kwa nini? Hakuwa tu na imani. Alipokosa imani akakosa sifa. Alipokosa sifa, mapepo walikuwa ni wengi walioingia kwenye lango la Samaria. Kwa nini iwe tu ni yeye amekanyagwa? Alikuwa mtu mzima tena mwenye cheo, akida wa mfalme. Kwa nini akanyagwe wakati akida wa mfalme anatakiwa apishwe njia? Kwa nini akanyagwe? Kwa sababu hakuamini na neema ya Mungu haikuwa kwake. Mapepo yote yalifuatilia ile neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Mapepo ndio yalianza kumkanyaga, watu walimalizia. Oh my God. Ni wakati wa kuishi imani. Sasa hebu tuangalie Ibrahim, iliwezekana vipi akaishi imani? Oh, muda wangu tayari umeisha. My God. Sema, Baba Mungu, moyo wangu unakutukuza kwa vile ulivyo wa ajabu. Nimeamua kuishi imani, na hapo ndipo nilipojisimika. Ninajitoa kwenye maisha ya aina nyingine yoyote, yale niliyojitengenezea, yale niliyotengenezewa na wanadamu, yale niliyotengenezewa na mila, yale niliyotengenezewa na historia. Ninajitoa Bwana mahali pa ukomo nilipowekwa. Leo ninajipanda kwenye madhabahu ya imani. Nitaishi imani. Nitapigana vita nzuri ya imani, nami nikafanikiwe kwa kuziona ahadi zako zinatimia kila itwapo leo kwenye maisha yangu, maisha ya watoto wangu na yote niyafanyayo. Asante kwa kunibariki. Asante kwa kunipa imani. Hii ni pendo la ajabu, maana sio watu waliopewa, lakini Baba Umeniita rasmi. Nipe kuyakubali, nipe kuyaishi, nipe kuyafurahia, nipe kuona matokeo na matunda kila itwapo leo, katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya! Usiwe na wasiwasi, hapo nilipoishia hapo nitaanzia. Lakini leo moja ya vitu tumeambiwa na Nwaka, tunza muda. Amina. Naanza kujifanyia mazoezi. Ingekuwa zamani ningepiga juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana makofi na sifa. Unaweza ukasimama kwa miguu yako.